Eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Je, umewahi kusikia kuhusu nyoka mkubwa anayetoshana na ndovu ambaye pia, sikiliza, huvalia kipuli? Nyoka anaishi majini na hutoka nje tu kuanzia saa 11 alfajiri hadi jua chanja linapoota. Ni nyoka ambaye huwameza fahali au wanyama wengine wakubwa mzima mzima. Sasa hayo ni madai tu ambayo yameenea sana eneo la Kinango, kaunti ya Kwale. Mwanahabari wetu John Juma alizuru eneo hilo na anasema tahadhari, usihadaiwe.
Katika sehemu kadha wa kadha za pwani upo uvumi kuwa lipo joka la ajabu katika bwawa la Lukakani, kijiji cha Nyango.
Nimesikia nyoka kubwa nimeonekana Lukakani, nyoka kubwa kiasi ya ndovu.
Wanaosimulia wakisema limekuwa likimeza mifugo hasa fahali wazima kila siku, na kwamba limevutia watu wengi kutaka kuliona, hasa madai kwamba linavalia kipuli,
Ako na ushanga na ako na vipuli huyo nyoka.
kwamba linaonekana tu kuanzia saa 11 alfajiri hadi jua linapochomoza.
Hii stori imeanza mitaa yetu tu kwa kwetu, hata nimesikia kwa mtu tu na asijaona, ikiuliza hayawana hajaona, imesikia na mtu mwingine akiuliza hawani.
Juzi niliona watu walikuwa wamepotea, nikawaonyesha. Wakaja huku watu wangapi? Mwanamume mmoja na wanawake wawili kutoka eneo la Kinango.
Basi tulifunga safari toka Mombasa tukalala mji wa meli kubwa. Saa 10 usiku tukaendelea na safari kwenye barabara mbovu na vichaka hadi Lukakani. Dhamira ni kuthibitisha ukweli au urongo wa uvumi huo.
Kila mtu ana shetani wake. Angekuwa pengine wale wengine ambao wanaingia hawana shetani ya kulenga naye nyoka, lakini sio wote ambao wanaingia hapa kuja kuangalia nyoka na hatokezei.
Tulipofika, upweke na ukimya wa bwawa lenyewe ulituacha na mshangao na maswali. Wako wapi watu ambao huja kuliona joka?
Hata nimesikia kwa mtu tu na asijaona, ikiuliza hayawana hajaona, imesikia na mtu mwingine akiuliza hawani.
Tukaamua kuchana vichaka vinavyozunguka bwawa hili, lakini wapi, joka halikutokea. Waliotokea ni siafu waliohakikisha tumeona cha mtema kuni kwa kutuuma hadi tukavua suruali zetu. Jamaa hawa waliokuja kwa pikipiki wakaamua kurejea bila kuliona joka. Awali tulipozungumza na maafisa wa wanyamapori KWS walituambia kuwa joka hilo linalozungumziwa halipo. Kuzuru kwetu hapa leo tunathibitisha ni hekaya tu za mambo leo. John Juma, KTN, kijiji cha Nyango, Kwale.
Semi kitu mwenzangu John Juma anaambiwa walipofika usiku walivamiwa ama walishambuliwa na siafu tele. Sasa wanajiuliza, je, joka libadilika na kuwa siafu? Lakini pengine maafisa wa KWS watakuwa na bahati kuliona na kulishika, alafu atuletee picha kamili ya joka hilo la mzimu ambalo linaweza kumeza ng'ombe mzima na urefu wake ama kina chake kwa sawasawa na ndovu mzima. Masaibu ya watu wa Kwale haya.